Huduma nyingi ni muhimu kwa wakazi wa Wajir. Safari hii ni uzinduzi wa kitengo cha tiba ya figo cha saa 24. Kituo hicho ambacho hapo awali kilikuwa kikitoa huduma wakati wa mchana pekee, sasa kitaweza kuwahudumia wagonjwa 36 ndani ya saa 24.
See our patients. Tonight we received the three patients. One of the patients was from Basir, the other patient was from Ganyure, and the other one somewhere around Handaki. That's an indication that the people of Wajir have faced with the services that we are offering in Wajir County Referral Hospital.
Baadhi ya wakazi ambao tayari wamenufaika na kituo hiki wanasema hawatalazimika kusafiri hadi kaunti zingine ikiwemo Nairobi.
Aan geeyey isbitaal shakhsi aan geeyey.
Hapo awali tulikuwa tukisafiri hadi Nairobi kwa matibabu na tulitumia gharama nyingi, lakini sasa tunafurahi kuwa na kituo hiki nyumbani. Tunashukuru.
Serikali ya kaunti pia inashughulikia kukamilika kwa kitengo cha kushughulikia ajali na dharura na benki ya damu ya satelaiti. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi anasema huu ni wakati muhimu katika azma ya hospitali hiyo kufikia hali ya ngazi ya tano.
We are upgrading our facility here, the primary level 4 that we had, into a level 5. With devolution money, we built an MTC college, which has graduated students so many years. In fact, now we have an oversupply of nurses, which was not the case when we took office.
Hivi majuzi kaunti iliwazindua wanachama wapya wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Wajir. Wanachama hawa wapya wametawazwa ili kuimarisha utoaji huduma katika hospitali pekee ya rufaa ya kaunti hiyo. Mwezi uliopita kaunti ya Wajir iliajiri wahudumu 212 wa afya ili kuongeza uwezo wa kaunti kupeleka huduma za afya kwa kila mkazi.
This year alone, we are in the process of upgrading 8 level 3 facilities into level 4s. We are opening up all dispensaries that have been closed thus far. And this is why we're recruiting these nurses. We have renovated all of them. So we're doing everything possible to take healthcare closer to the people.
Dahabo Liban Wako, Runinga ya TAS.